Wanasema kuna unabii, lakini huu tunaweza sema ni unabii mkubwa sana. Mtazamaji wa Limoz, tulipokuwa tunasubiri Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ampendekeze makamu wa rais, wengi walikuwa na majina yao waliohisi kuwa ndiye atakayependekezwa. Lakini tarehe 26 mwezi huu, anayejiita Nabii Mashimo alitoa unabii wake akiwa stendi kuwa aliyekuwa waziri wa fedha Mheshimiwa Philip Mpango ndiye atakayechaguliwa kuwa makamu wa rais. Watu hawakuamini, lakini leo Mheshimiwa Rais amempendekeza Mheshimiwa Philip Mpango kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimesema nikuletee kumbukumbu ya video hii ya unabii ambapo nabii huyu alikuwa akitabiri ili na wewe ujikumbushe.
Leo tarehe 26 ya mwezi wa 3 2021, Mungu wa neema, Mungu wa baraka, wakati masikio ya watu mbalimbali wanamtafuta, wanahisi nani atakuwa makamo wa rais, lakini jicho la Mungu yuko ambaye amepewa mauti, wakamzushia mauti, ambaye ni Dr. Mpango, waziri wa wizara ya fedha. Huyu ndiye ambaye Mungu ndani yake ataweka muujiza wa kuminua. Haya masikio yako yasikie, na Mungu aendelee kusema mambo haya ili Mungu athibitishe jambo hili ya kwamba kuna majira ya mtu ambaye unaweza ukamua kwa maneno na ukamzushia, lakini Mungu amekusudia kumpandisha daraja jingine kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Na mbele zaidi nikasonga kwamba ninaona kabisa yule ambaye walikusudia mabaya, watu hawamwazii sana kwamba anaweza, huyu ndiye atainuka kwa muweza, huyu ndiye atapanda kiwango kingine, huyu ndiye Mungu ataweza kubadilisha kutoka kwenye maneno ambayo ananenewa, Mungu akimuweka sehemu nyingine. Nikazoom na nimezoom ya kwamba sasa maneno mengi yanaendelea kwamba nani atakuwa, nani atakuwa, lakini Mungu ameshamjua. Nikampigia simu msaidizi mmoja tu Saidi, ni Saidi wa Wizara ya Afya na Wizara ya Fedha, yuko ndani ya ofisi ya mheshimiwa. Kampigia simu, lakini baada ya kupokea ikatuma message WhatsApp. Nikamwambia nimetuma message kwa mheshimiwa Mpango, hajajibu, sio yake imezima. Ninaomba unipatie ujumbe huu. Yule bwana nikamwambia vile, akaniblock na simu akanifungia, na simu namba zipo, message zipo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.